Unaona hizi ni zile Uhuru bag, those carrier bags zinaoshwa kando ya mto Nairobi, alafu wanakuja wanauzia vitu pale Muthurwa ama Gikomba. Oye mzee, vipi? Oye. Oye. Niaje mzae? Oye champe. Niaje? Hebu njoo kidogo. Angalia anazioshia kando ya mto Nairobi. Maji yenyewe ni chafu. So nilienda pale Mukuru kwa Reuben, kulikuwa na wamama wanaosha hizi carrier bags and I thought it's important they be helped rather than washing them in the river. Habari yako? Ah, hizi unauza? Eh? Niaje mzee?
Sawa hiyo.
Eh?
Sawa.
Uko salama? Hizi unaosha unaenda unauza?
Eh.
Unauza wapi?
Sokoni ya Mzee.
Muthurwa? Ah, lakini si ni mafia, unaoshea maji ya mafi bana pale.
Kweli ni safi.
Eh?
Ni safi.
Hiyo maji mpaka iko na sewage, unaona hiyo bofu inatoa hapo hivyo. Eh? Sasa ukichukuliwa hatua utakuwa unakosewa kwa sababu hii mtu atawekewa chakula na iko umeosha na mafi. Eh?
Ndio.
Eh?
Ndio. Ni mgeni.
Ati? Eh?
Sisi ya mgeni. Mimi wa Girigiri.
Ati? Wewe ndio mwenyewe?
Mimi ndio wa Girigiri.
Eh? Ati?
Mimi ndio wa Girigiri. Mimi ndio wa Nyamikokari.
Si wewe ndio nimeona ukizikusanya kwa gunia?
Mimi ndio nakubali.
Eh?
Mimi ndio nakubali.
Unafuanga hizi? Hmm? Acha hiyo, hii si mzuri. Ni heri tukutafutie kazi mzee ufanye. Eh? Ni heri tukutafutie kazi ufanye. Sasa hii unapewa pesa ngapi? Eh?
Hata 200.
200. Lakini unajua kuna mtu anaenda kutumia zaidi ya milioni 2 kutibu kansa.
Anaweka hivi, anaweka hivi.
Eh?
Hawezi, anaweka hivi.
Unaweka nini?
Hivi.
Hebu nionyeshe.
Anaweka vitu kama hivi.
Unaweka hii chakula ndani hii?
Hiyo.
Eh? Hiyo ndio unabebea chakula.
Anaweka huko sasa.
Lakini si umeosha na ile maji huko kwa mto.
Yaani
Hiyo maji ya kinyesi bana.
ni safi.
Ah, fanya hivi mzee.
Hata ile ni ya
Mimi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi.
ile iko pale kidogo.
Na mimi unajua naweza tuma askari wetu sasa wakushike kwa sababu wewe ndio unauza kansa. Unajua ni kansa bana. Eh? Hizi vitu unaosha hizi ni kansa, hizi unaosha kando ya mto.
Iko sawa.
Eh? Iko sawa? Ungetaka usaidiwe aje?
Mimi sina baba.
Okay, najua una baba, ungependa usaidiwe aje? Eh?
Baba ni sawa.
Ati?
Baba yangu unamjua?
Baba yako anafanya nini? Ongea kwa sauti.
Babangu unamjua?
Baba yako? Simjui. Ako wapi?
Ako Europe.
Eh?
Ako Europe.
Ako Europe?
Europe.
Europe. Anaitwa nani?
Iko Karanja.
Eh?
Karanja.
Karanja? Hapana. Sasa Karanja ikiwa babaka ako majuu. Oh, hii si kansa ni aje? Wazee nimeshangaa wanaosha na maji ya sewage hizo wanakuja kuwauzia.
Sasa hiyo ulikuwa nini juzi juzi tena huko nini?
Mukuru kwa Reuben pia walikuwa wanaosha hivi.
Anapelekanga wapi hizi?
Hizi anapeleka Muthurwa na Gikomba. Anapewa so mbili.
Anaziuza.
Eh.
Anaziuza.
Mzee, hii hata kama ni pesa, hii hapana, hii ni kuua watu, hii acha. Eh?
Unajua hii kitu anafanya wiki mara karibu tatu
Wanafanya hivi daily.
kila wiki.
Eh? Wewe mzee, mimi nataka nikusaidie. Eh? Nikusaidie upate kazi hata kama ni ya watchman. Unaweza taka kufanya kazi ya watchman? Eh? Eh? Hauwezi taka kazi ya watchman? Hii uko sawa hii ya kuua watu? Hmm? Sawa kwa hii ya kuua watu. Sasa kwa sababu hutaki usaidiwe upate kazi, natuma maafisa wetu watakuja wakushike. Eh? Mpaka hiyo umevaa reflector, hiyo umevaa ni ya nani?
Eh?
Eh?
Ati? Ati?
Kuna watoto wakubwa mimi.
Kawangware.
Eh.
Unakaa Kawangware?
Huyo jamani
Unakaa wapi? Unakaa eh?
Ongea kwa sauti.
Nikaanga huko kiwanja
Kiwanja?
Wewe mzee, hii si mzuri. Unaona ile ni maji imejaa sewage ile unatumia ile. Ile ni sewage unatumia. Eh? Hii ni sewage bana. Eh? Wewe mzee, hii ni sewage unatumia tu hadharani. Hmm? Hii yote hii ni maji, hii vitu ameosha ya sewage hii. Uko na oda anapeleka Mduru anauza 200 bob. Eh? So nataka kuonya wananchi wa Nairobi, wale mnanunua chakula mnawekewa carrier bag. Ndio hizi hapa, kuna zingine zilikuwa pale Mukuru kwa Reuben, na sasa hizi hapa ni mto Nairobi kando, wanaosha na maji ya sewage, na tatafuta maafisa wetu waweze kuchukua hatua ili hawa watu waweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu usiangalie kwamba wanatafuta chakula ama pesa, na ila hali wanauzia watu makaratasi ambayo imeoshwa na sewage ambayo inapita mto Nairobi. Hapana, nilikuwa napita hapa nikaona, nikasimama niangalie, na kweli it's unfortunate, but the government, we shall take action to protect the people of Nairobi from getting diseases like cancer and other diseases from the food they consume that is packed with these carrier bags.